بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 15 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka 1447، biidhnillahi taala, kuna jambo muhimu nataka ndiyo kiwazi, kama nilivyoeleza kuwa tuko katika msimu ambao bid'a nyingi sana zatendeka katika msimu kama huu, na kilichokuwa ni wajibu juu ya walinganizi wa sunna ni kuelekeza watu katika haki na kuwaonya kutokamana na batili, la sivyo tuweza kuingia katika wale wanaoificha haki wakati waitambua na kuijua. يقول الله سبحانه وتعالى: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Allah subhanahu wa ta'ala katika hii aya atuwekea wazi na kutuambia kuwa al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimewakamilishieni nyinyi dini yenu. Kwa hivyo dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ilikuwa imekamilika iliposhuka hii aya. Dini ya Allah ilikuwa tayari imekamilika, haihitaji yoyote baada ya hapo kuja kuikamilisha, bali kinachompasa Muislamu ni kutekeleza yale aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa min diqqati fahmi al-Imam Malik rahimahullah ta'ala استنباطه من هذه الآية الكريمة أن من ابتدع في دين الله تعالى ما ليس منه فإنه بذلك يتهم رسول الله صلى الله عليه وسلم بالخيانة في أداء الأمانة أو في أداء أمانة الإبلاغ عن الله سبحانه وتعالى. Katika ufahamu wa kina sana wa Imamu Dar al-Hijra al-Imam Malik rahimahullah, alitoa faida katika hii aya al-yawma akmaltu lakum dinakum, akatoa faida kwa yeyote mwenye kuzua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, akachomeka jambo ambalo si katika dini ya Uislamu akalitia katika Uislamu, basi huyu kwa kitendo chake kama hiki amemtuhumu Mtume wa Allah alayhi salatu wassalam kuwa amefanya khiana katika kufikisha amana ya ujumbe aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Qala rahimahullah: man ahdatha fi hadhihi al-ummati shay'an, yoyote mwenye kuzua, au katika riwaya nyingine man ibtadaa bid'atan yaraha hasana, yoyote mwenye kuzua akazua uzushi ambao yeye aona ni mzuri uzushi ule. Nyingine sema man ahdatha fi hadhihi al-ummati al-yawma shay'an lam yakun alayhi salafuha, yoyote mwenye kuzua katika huu umma leo chochote kile ambacho hawakuwa nacho wale wema waliotangulia huko nyuma, faqad za'ama anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam khana ar-risala, basi huyu ni kuwa amedai kuwa mtume wa Allah Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefanya khiana katika kufikisha ujumbe. Lianna Allah ta'ala yaqul, sababu Allah subhanahu wa ta'ala asema al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina fama lam yakun yawmaidhin dinan la yakunu al-yawma dina. Imam Malik asema kile ambacho hakikuwa siku hiyo dini iliposhuka hii aya haiwezekani kuwa leo ni dini. Na katika tarehe ya Waislamu kila anapozua mzushi Allah subhanahu wa ta'ala hujalia katika wanaovioni wanaosimama kuwabainishia watu na kuiweka wazi ile bid'a ili watu wajiepushe nayo. Na kila bid'a inapozimwa ikawa imeeleweka kuwa hii ni bid'a, na shubha inapozimwa ikajulikana kuwa ni shubha wala sio dalili, basi hapo hapo huzuka mwingine akatoa shubha nyingine mpya biwahyi min ash-shaytan, sababu shaytan ndiye anayewapambia ahlul bid'a bid'a zao. Sasa kila siku utakuta kuwa kumekuja jipya, sababu uzushi aslan hauna dalili la katika Qur'an wala katika Sunna. Kwa hakuna njia ambayo itatumika katika kuliingiza hili jambo katika dini isipokuwa ni kuleta ubabaishaji. Leo tuweza kusema kam min alimin wa da'iyatin raddu bil adillati as-sahiha ala bid'ati al-ihtifal bil mawlid an-nabawi. Ni wangapi katika wanawavyuoni na walinganizi waliorudi kwa dalili sahihi bid'a ya kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na bado tu utakuta kuna watu wazuka, watu wa dalili ambao si dalili kabisa ya jambo la kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na leo nitatoa namudhaj, na hili jambo nimechelewa kwa kweli mimi kulizungumza, ilikuwa nizungumze mwaka jana wakati kama huu, lakini qaddara Allah wa mashaa faal. Sababu hawa bwana kila mwaka hili jambo utaliona walizua, kila mwaka walizua. Na kwa kuwa waona kuwa watu wa haki wamenyamaza katika hili, basi wakafikiria kuwa hawana jawabu katika kujibu kwa hii shubha tuliyoitoa. Na maskini watu wa bid'a wakishapata shubha hivyo wakaona haijajibiwa, basi hulalia hapo katika kuwadanganya na kuwavuruga maskini wale awam wasiosoma na kujua. Kuna klipu hapa nitaitumia kama mfano, ingawa shubha hii haiko hapa peke yake, bali iko mpaka katika baadhi ya nchi za Kiarabu kama Iraq, Misr, utawasikia wakizungumza hii hoja. Sasa huyu ni Mzungumzaji Kiswahili tu, kisha imeandikwa, simjui mimi, ndio namuona kwenye television fulani nafikiri ya Tanzania, aitwa Mwamba. Sijua wanavyovimbisha ile majina ya mashehe wao, tutajua leo ni Mwamba ama nani. Haya bana, Mwamba Shekhe Ndoro ashusha nondo. Nondo ni nyundo, nondo. Almuhimu inaandikwa hivyo. Nondo yenyewe ni ipi? Topic yasema wanaopinga maulidu nabii, yani maulidi nabii yasisomwe, hao ni wafuasi wa Ibilisi. Elewa haya bana. Yani kiufupi hivi ni vita vya kisaikolojia katika kuwanyamazisha wale wanaokataza bid'a sugu ya kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa leo mimi nitaka niwaonyeshe udhaifu na jahal waliokuwa nao ahlul bid'ah. Ni watu madhaifu maskini, mpaka hujui wewe uonee huruma, wasikitikie ama uambie nini. Wallahi sijaona watu ni madhaifu sana, wasikitisha katika istidlal zao na shubuhat pia wanazitoa vile ni dhaifu, kama makhurafi na mashia. Haya makundi mawili ni maskini sana katika elimu, wako nyuma sana maskini. Na huu mfano leo nitautoa kwa sababu hili jambo linavyozungumzwa walizungumza kama ni kweli liko hivyo, na kwa kuwa wanavyozungumza wawaita wale wanaopinga kuwa ni wafuasi, yarhamkallah, ni wafuasi wa nani? Wa Iblis. Sasa nyinyi pia fanyeni subra, fanyeni subra kama mnavyoita wenzenu wafuasi wa Iblis, na nyinyi fanyeni subra kwa yale majawabu mtakayosikia. Tumsikie bwana aitwa nani? Ndoro Abwaga Nondo. Yani ili jina lake laitwa Ndoro, kila kwa nyuma somo Rondo kisha Nondo. Anasema wangesema Sheikh Rondo ashusha Nondo ingeenda vizuri, ingeitwa Ndoro alafu Nondo. Nondo gani hizo? Nasikiza.
Nilikuwa napitia katika vitabu vya ulama mahufadh. Mahufadh wametuambia vitu vingi, na nitakunukulia kitabu kimoja, Albidayatu wa Nihaya cha Al-Hafidh Abul Fidai Ismail bin Kathir. Huyu bwana ameandika tarikhi ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sira ya Mtume Muhammad, lakini akaweka fasulu moja akaiandika fasulun fima waqa'a min al-ayat lailata maulidihi alayhi salatu wassalam. Fasulu inayozungumzia fima waqa'a, yale yaliyotuka min al-ayati, katika miujiza, lailata maulidihi alayhi salatu wassalam, katika ule usiku aliozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika ule usiku alipokuja duniani Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna aya, kuna miujiza mingi ilitokea usiku ule. Al-Imam Ibn Kathiri akaandika, lakini na yeye akamnukuu mwanachuoni wa kabla yake Al-Imam Suhaili, anasema haka Suhaili, takwambia Suhaili ni nani, lakini anasema haka Suhaili an tafsiri Baqi ibn Mukhlad anna Iblis.
Tatizo kweli kweli. Kiufupi msikia nyinyi, huyu bwana anukuu kutoka kwa Ibn Kathir hiyo fasl anaoizungumza jana na Mas'ud alikuwa jana usiku kwa maktaba ulikuwa jana. Nimeisoma hiyo fasl mwanzo mpaka mwisho wa maneno sikuyaona. Sasa bwana maneno mbona yuyanukuu kwenye fasli hii? Muulize Mas'ud mmemtuma mara ngapi? Labda si mujalladi, lete nyingine, lete ya pili, lete ya tatu. Leo mmezichukua zote. Naomba niletee mujallad zote za Albidaya, nataka mwanzo mpaka mwisho. Hebu niletee hiyo fasli, mbona labda mimi sioni. Nikaipitia mwanzo mpaka mwisho sikuona. Halafu msimsikia wataja wanavyoni. Hebu niregelee tena hapo. Kuna huyu mwanachuoni ili jina
Duniani Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna aya, kuna miujiza mingi ilitokea usiku ule. Al-Imam Ibn Kathiri akaandika, lakini na yeye akamnukuu mwanachuoni wa kabla yake Al-Imam Suhaili, anasema haka Suhaili, takwambia Suhaili ni nani, lakini anasema haka Suhaili an tafsiri Baqi ibn Mukhlad.
Huyu aitwa Baqi bin Mukhlad.
Baqi ibn Makhlad, lakini tuache, labda pengine amesoma jina kama wewe pia, mimi ili jina Ndoro naisoma Rondo, kama hivyo majina ya Waarabu, tuseme hiyo, achana nayo. Lakini hao wanaochuoni wote aliowataja hawamo hapa, hakuna hata mmoja ansema neno moja yale anayosema. Msisikie mkaona ati ndio hii yote ni urongo. Ndio naambia jamaa, mbona madhaifu namna hii? Asema Ibn Kathir amenukuu kwa nani akamtaja Baqi ibn, sijui ingia vipi Baqi ibn Makhlad hapa katika hili swala atakalozungumza, lakini ametaja hivyo. Kiufupi nimetafuta katika Albidaya wa Nihaya ile fasl aliyotaja, hakuna haya maneno. Lakini haya maneno katika utafiti nikakuta mimi nikatafuta Waarabu waliozungumza, sababu yozungumza Kiswahili, wale wanaozungumza Kiarabu nikampata mmoja Mwiraki kama sikukosea, ama ni Misri, sina uhakika, lakini asema yeye yule maneno yake na nukuu: rawa al-Imam Ibn Kathir fi al-Bidayah wan-Nihaya wal-Imam al-Hafidh al-Maqdisi, na huyu hayuko pia, huyu al-Hafidh al-Maqdisi anamzungumza hapa, sijui ni Hafidh al-Maqdisi yupi, hakuna Hafidh al-Maqdisi alisema maneno wala hajulikani yupi eh? Al-Hafidh al-Maqdisi nani yomjua? Abdul Ghani ama nani? Abdul Wahid yupi? Hatajwi. Kisha akaendelea, wa kathirun min ahli as-sihah, wa kathirun min ahli as-sihah. Sihah ukisikia ni tabu gani sasa? Bandika. Wa kathirun min al-huffadh, utajua hivyo, wengi katika mahufadh kadhab, hamna. Wa ahlu al-ilmi, na wanavyoni wamepokea nini? Anna shaytana ranna fil kauni arba'a rannat. Ndio maneno atakayozungumza huyu bwana, kwa shetani alipiga kelele katika ulimwengu mara nne. Kisha akataja katika zile mara nne, ranna iblisu indama wulida Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na Iblis pia akapiga ukelele siku alipozaliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hapo sasa huyu bwana nishawaeleza vile ilivyotokea, yeye endelea kuzungumza, mengine ni yake, yani min kisihi.
Na Iblis ranna arba'a rannat, hakika Ibilisi alipiga kelele, alipiga wangi mara nne katika maisha yake. Ibilisi alipiga wangi ranna, katika tafsiri arranin katika lisanu al-arab, kamusi ya lugha hiyo, anasema raninu ni siyahu inda albukai, yale maukelele wakati wa kilio. Yani Ibilisi alilia kwa vilio vya ukelele vya wangi mara nne katika maisha yake. Kwanza Swahili asema hina lu'ina, siku ile Ibilisi amelaaniwa kwa
Asema alisema hivi ni Suhaili eh? Mtasikia nani alisema hivi, hii bandiki. Afu tena atamzungumza Suhaili kama ambaye yamjua huyo Suhaili huyo. Na subhanallah, mimi nikumbusha kitambo tulikuwa na mwenzetu mmoja alikuwa Abu Aglen. Yani Abu Aglen maana yake 50 fil jayb wa 50 ba'id, yani hazimo zimo. Ulikuwa ukimuuliza na yule paka yuko darini, alia kweli kweli, na simba basi akaenda mlangoni, yani hapo hapo yogeuza, hajulikana azungumza nini. Na ndio juzi nikazungumza akasema khurafi, hii ndio hali yake, yatakallam bima la yufham maana, hata hajulikani asema nini, lakini Allah
kataa kumsujudia Nabii Adam, akaambiwa fakhruj minha fa innaka rajim wa inna alayka la'natan ila yaumiddin.
Msishtuke, yani hajui kusoma Qur'an. Najua nyinyi mko mahafidh wengi hapo, hii tusimpatilize sababu hajui kusoma Qur'an. Si ndo nawaambia sasa huyu tumuone huruma jamani. Huyu yuko kwenye TV eh? Hii ni channel hii, anletwa azungumze. Kwa msishtuke kuwa hajui kusoma Qur'an, tusimpatilize katika Qur'an, si topic yetu sasa hivi. Twajua makhurafi hajui kusoma Qur'an, bahafidh hajui kusoma Qur'an, utajua hao. Ushamsikia bahafidh kusoma Qur'an? Ha? Basi ikiwa shekhe mwenyewe hajui, hao wanafunzi watakuwa vipi? Tuendelee tu hiyo. Kwa hivyo msione na kusudi mimi nimewacha, sitaki kumpatiliza katika hilo.
Toka hapa.
Wewe ni mal'un, umelaaniwa. Fa innaka rajim, maana rajim ni kufukuzwa katika rehema. Ndio maana nilikuwa nimesema Nabii Muhammad ni rehema kwa viumbe vyote ile Ibilisi, kwa sababu Ibilisi alifukuzwa kwenye rehema kwa kukataa kumsujudia Adam, akamwambia toka hapo. Kwa hiyo siku ile alipolaaniwa Ibilisi alipiga wangi hatari sana, wanaita ranna nisuyahu inda albukai. Mara ya pili hii na uhbitwa, siku ile ametupwa sasa huku duniani, ile ihbitu jamia, na Ibilisi alikuwepo. Siku ile ya kutupwa ardhini, Ibilisi alilia sana, alipiga kelele sana. Lakini na mara ya tatu, hina ulida Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ni siku alipozaliwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Ibilisi alipiga kelele ya hatari sana. Ndio maana nikasema mwanzo nilipoanza hii mada kwamba huu mwezi ndio mwezi aliozaliwa kiumbe ambaye ni rehema kwa viumbe vyote isipokuwa Ibilisi na wafuasi wake. Mwalimu, utaniuliza Ibilisi ana wafuasi wake? Naam, huu mwezi huu ambao Waislamu wote watakiwa kufurahia kuja kiongozi wa umma tukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Waislamu wanauadhimisha huu mwezi na kusherehekea. Kuna watu watapigia kelele sana. Hii ndio nukta ambayo nimeikusudia.
Haya, alafu na kharati nyingi huko mbele, lakini hapa sasa mmeelewa, lakini kuwa Iblis ampiga kelele. Kwa hivyo mwezi huu ukiingia, kuna watu wengine wafuasi wa Iblis, wao na mwalimu wao Iblis watapiga kelele. Tayeb. Kwa hiyo wale wanaodai huu uzushi wa bid'a ya ihtifal bil maulid wakachukua katika maneno kuwa wale wanaopinga shekhe wao nani? Ni Iblis. Nimewambia jana mmepata tabu kutafuta katika ile fasla aliyoitaja, lakini kumbe ikabidi niingie kwenye mtandao niangalie kama kuna mtu ameandika kuhusu swala hili. Nikapata kumbe Al-Imam Ibn Kathir rahimahullah amezungumza hili jambo alivyokuwa yuwazungumza matukio ya sanatu thalitha ba'da al-mi'ati lilhijra. Sababu Ibn Kathir katika al-Bidaya wa Nihaya ameweka mwaka huu kumetokea nini, mwaka huu kumetokea nini. Sasa huu mwaka huu katika yale aliyoyataja maudhu, isikizeni maudhu yake ambayo kuna haya maneno ni Mujahid ibn Jubair al-Makki ambao hujulikana kama Mujahid ibn Jabar, lakini hapa ameandika Mujahid ibn Jubair al-Makki, Abu al-Hajjaj al-Qurashi al-Makhzumi, Maula as-Sa'ib bis-Sa'ib al-Makhzumi, ahadu a'immati at-tabi'in wal-mufassirin. Sasa kiufupi alivyokuwa akimzungumzia kuwa ni katika wanafunzi wa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma na katika tabi'in, a'lamu ahli zamanihi bitafsir, akaanza kutaja mapokezi aliyopokelewa kutoka kwa nani? Kwa Mujahid. Si Suhaili bwana, wala si Baqiyat ibn Makhlad wala yoyote amtajwa, hakuja tajwa watu hapa. Al-Imam Ibn Kathir rahimahullah ta'ala akapokea kutoka kwa Mujahid, warawa عن جرير ابن عبد الحسيب عن منصور عن مجاهد. مش أسكي سهيل hapo, مش أسكي بقي بن مخلد hapo. عن مجاهد، sikiliza vizuri sasa. Qala Mujahid asema, anayesema maneno ni Mujahid. Mujahid ni tabi'i, azungumza tukio lililotokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sanadi yake aslan haijathibiti. Qala ranna iblisu arba'a rannat. Mujahid asema hivi, Iblis alipiga kelele mara ngapi? Mara nne. Hina lu'ina, alipolaaniwa kama alivyotaja bwana hapa, amesema kweli alipolaaniwa, yani yalingana na haya maneno. Wa hina uhbita, na siku aliposhukishwa ardhini. Sikiliza hapa vizuri. Wa hina bu'itha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, wa hina bu'itha, si wulida, hakuna kitu kama hicho hapa. Hadha jaa bihi min kisihi, haya maneno aliyozungumza ameyatoa mfukoni mwake, hayako katika kitabu. Si muona vile ni waongo hawa watu. Ya akhi, ma tastahi, uoni haya shekhe? Si watu wote wajinga, watu wengine watakwenda kuangalia waone kumbe we muongo. Na si yeye tu wasokoa haya huyu Nondo, kuna wengine wako kule Arabuni pia wazungumza maneno haya. Huyu ni anukuu tu, na nina hakika anavyozungumza na confidence wa talbidani haya hana nyumbani. Bidani haya itoe wapi?
Haiuzwi huku kwetu, nani atakuzia? Nenda kwenye makatiba hapa kaulize Albidaya Nihaya iko wapi? Kwa sababu hamnunui vitabu aslan. Alete nini? Mtaletewa ile mabadi ulfiqi sijui nini hizo tu mtaletewa hapa, mwekewe katika vitabu vya sira, mtawekewa Khulasatu Nur al-Yaqin, kwa sababu ndio watoto watumia. Lakini wenye kuuza vitabu walalamika, hamnunui vitabu watu wa hapa. Sasa sijui, na kama anayo atoke aseme hii hapa bana bidhaa, kisha afungulie watu wasome maneno kama ilivyoandikwa hapa. Wahina bu'itha, na siku alipotumilizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, si wa yauma wulida au wahina wulida. Ni muongo, haya maneno ameyatunga yeye. Umeona hii hapa Albidaya ni ameweka maneno kwa rangi ile ya highlighter kusudi, anayetaka ataangalia hapa maneno yake anazungumza ni ya uongo. Tayib, sisi hatumwangalie yeye huyu bwana, tumweke kando kwa sababu wako wengi mzungumza. Mwaka jana alikuwa bwana mmoja, si yeye amezungumza maneno kama haya. Sasa hii radi itakuwa ni jumla kwa wote, ili wakome, siku nyingine wasiwadanganye Waislamu kwa hayo maneno wanayozungumza hakuna katika Albidaya Nihaya, wameyatunga wao. Na kama yako hii challenge wayatoe, labda uende ukapake white out pale, badala ya bu'itha uandike wulida, kisha uchekwe. Haijuzu kwa mtu yoyote kutoa dalili kwa maneno akayanasibisha kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tena kwa kukata jazman kabla tathabbut, kabla hajathibitisha kwa yale maneno yamesihi sanadi yake mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam au la. Na kwa sababu hiyo al-Imam Abdullah ibn al-Mubarak rahimahullah ta'ala ana maneno mazuri yasema, al-isnadu min ad-din walaula al-isnad laqala man sha'a ma sha'a, katika muqaddima ya Sahih Muslim. Al-Imam Abdullah ibn al-Mubarak ana maneno mazuri sana, sema al-isnadu min ad-din, isnadi ni katika dini. Na ukisoma vitabu vya mustalah hili neno mtaliona pale, ukisomeshwa mustalah hili neno mtalikariri mara nyingi. Al-isnadu min ad-din, isnadi ni katika dini. Isnadi ni ile huyu amepokea kwa huyu, huyu amepokea kwa huyu, mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walaula al-isnad, lau kama si isnad, laqala man shaa ma shaa, kila mtu angesema anachokitaka, angemsingizia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakin haihata haihata. Sasa kama huyu hapa akamsingizia, wacha kumsingizia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kamsingizia hata Ibn Kathir maneno ambayo hakuyasema, kisha akasingiziwa hayo maneno Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ni wajibu kwa talib alhaq anayetaka haki an yabhatha awalan an sihhati nisbati hadha alkalam ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Mwenye kuitaka haki mwanzo ni lazima awe atatathabat na afanye utafiti kuwa haya maneno yanayonasibishwa kweli ameyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam au hakuyasema. Kisha baada ya hapo ndio atoe hukumu anaofaidika nayo katika ile nas aliyothibitisha kuwa kweli imethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Taib, haya maneno aliyotaja huyu bwana na wenzake katika makhurafi, sababu mashekhe wa kikhurafi siku hizi bwana wanakali sana bwana. Kuna mmoja bwana pia naye hapa, kumbuki tu kwa upande gani, lakini jamaa huyu azungumzia kuhusu vita vya Badr bwana. Hasa katika vile vilivyotokea katika vita vya Badr. Naomba si mumsikize. Mimi nataka kuonyesha wa mabwana vile wanavyodanganya wale wafuasi wao. Haiko kwenye maudhui, lakini nataka kuzungumzia nukta kuwa hawa mabwana ni haraka sana katika kuwadanganya wafuasi wao kuhusu yale mambo wanayoyazungumza, kwa sababu maskini wale wasikilizaji hawasomi. Msikilizeni msimame.
Baadhi ya masahaba ambao ndio waliouliwa na wakazikwa katika sehemu hini. Sehemu hini ya leo hini.
Hii hapa yuko Badr, amekwenda tua pale Badr, pale palipotokea vita vya Badr.
Sasa kuna listi ya masahaba. Tumesema masahaba waliofariki wangapi? 14 katika vita vya Badr. Sawa. Sasa yeye ataisoma ile listi. Mfahamu? Kisha sikilizeni hapa, baada ya kuieleza ile listi atawaambia yale maneno kwa nikiwaambia jana kwa nataka musikie, msije mkoona na wasingizia. Sikiza.
Ambao kwamba ni shuhada Badri, watu waliopigana vita vya Badri. Hawa ni masahaba takriban 14 hapa. Majina yao wa kwanza ni Sayyidina Umair ibn Abi Waqas, na Sayyidina Safwan ibn Wahab, na Sayyidina Dhushimalain ibn Abd Amr, na Sayyidina Mihja bin Salih, na Sayyidina Aqil ibn al-Bukair, Sayyidina Ubaida ibn al-Harith, Sayyidina Mi'wadh bin al-Harith, Sayyidina Auf ibn al-Harith radiyallahu anhum. Hawa ndio waliozikwa hapa, na kuna wengine wamezikwa Tarim Hadramaut. Yani kuna masahaba 40 ambao wamezikwa kule ambao kama ni katika shuhada Badri.
Naelewa nyinyi? Mshaisikia hii? Ata bima lam yati bihi alawwalun. Mimi nasikia leo kumbe kuna masahaba 40 wengine wanauliwa katika vita. Sasa Makuresh wanshinda ama Mtume salama anshinda? Kuna wengine 40 wanauliwa, lakini hao hawakuzikwa hapa. Jamani, sije kama muona namsingizia. Au hawakuzikwa hapo, nzikwa wapi? Sikiliza.
Tarim Hadramaut, Mi'wadh bin al-Harith, Sayyidina Auf bin al-Harith radiyallahu anhum.
Sikiliza hapa.
Hawa ndio waliozikwa hapa, na kuna wengine wamezikwa Tarim Hadramaut. Yani kuna masahaba 40 ambao wamezikwa kule ambao kama ni katika shuhada Badri. Hao masahaba.
Naelewa nyinyi? Kuna masahaba 40 wanzikwa Tarim Hadramaut. Jamani, hebu niulize, ama labda pengine wale wanaomsikiliza hawaelewi. Hadramaut, Tarim, Badr Saudia kule, na Badr iko mbali na Madina kilomita nyingi. Hadramaut, Tarim, masahaba 40 shuhada Badr wambebwa wakapelekwa kwenda kuzikwa Tarim. Salala du jamaa, irhamuna ya jamaa شوية, واحد واحد يا أخي, تجننونا يا أخي, بتجننونا, mtatutia wazimu bwana. Sisi tunatoka Hadramaut tukujua Tarim wapi? Kulikuwa na helikopta nini kawabeba, ama ikuja ndege Boeing sijui nini? ايش hadha? Alafu masahaba 40 kumbe wengine wankufa kwenye vita vya Badr, katika shuhada Badr. Naudhu billahi min alkadhib. Haya, nendeni mkasome vizuri vita vya Badr. Kuna watu 40 wengine hamwajui nyi walikufa, mpelekwa Tarim kule. Afu mimi nakuchallenge kitu kimoja, nenda kule Tarim ukaone kama kuna sahaba mmoja anzikwa kule. Si uende, nenda ukaangalie. Turudi hapa, turudi hapa. Mada thubut dhalika an nabii sallallahu alaihi wasallam. Je, imethibiti kweli hii athara ya kuwa Iblis alipiga ukelele siku aliyozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, au tuseme ile ambayo imetajwa katika Albidaya wa Nihaya, siku alipotumilizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipiga ukelele au la? Hadha alkalam la yathbutu marfu'an ila an-nabii sallallahu alaihi wasallam bihal. Haya maneno tuliyotaja hapa yako katika Albidaya wa Nihaya hayakuthibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kabisa, hayakuthibiti. ولم يروى مسندا إلى النبي صلى الله عليه وسلم البتة, na wala hayakupokelewa kwa isnad mpaka kwa Mtume sallam kabisa katika kitabu chochote, la min tariqin sahih wala min tariqin dhaif, si katika njia iliyothibiti wala mboni dhaifu, uongo tu. Kwa hivyo kilichopokelewa katika maneno ni kutoka kwa Mujahid ibn Jabr rahimahullah ta'ala, ahad at-tabi'in, na zimekuja riwaya kadhaa katika namna ilivyopokelewa kutoka kwa Mujahid rahimahullahu ta'ala. Almuhim, wale waliopokea wameafikiana katika alfadh ambazo ndio ziko katika Albidaya wa Nihaya, na kwa kuwa ametaja Albidaya wa Nihaya, sisi tutataja hii lafdhi iliyo katika Albidaya wa Nihaya. An Mujahid qal inna ranna Iblis arba'a rannat hina lu'ina wa hina uhbita Wa hina bu'itha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa hina unzilat alhamdulillahi rabbil alamin wa unzilat bil Madina. Hii aya imeshuka Madina, Surat al-Fatiha. Wa kana yuqalu ar-rannatu wan-nakhratu min ash-shaytan falu'ina man ranna aw nakhara. Wa qawluhu ranna Iblis, Mujahid ni kusema ay saha wa wailah, yani ole wangu mimi. Warannatu warranin almunkar. Tayib, wa binaan ala dhalika, kujengea hiyo riwaya tuliyoisoma hapa, hakuna katika yale wanaodai makhurafi katika riwaya yoyote hapa ambayo zimepokelewa hizi mbalimbali, hakuna kile kilichotajwa katika hizi riwaya imetaja kuwa Iblis alipiga ukelele siku ya kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hili jambo mwanzo halikuthibiti. Taib, kipi tupata faida katika hii athari ya Mujahid? Tumesema mwanzo tuangalie ile nas imethibiti au la, kisha ndo tutaje faida. Mwanzo tutasema haikuthibiti, lakini ingelikuwa aula zaidi tuseme kuwa imetajwa hina bu'itha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Taib, alipotumilizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna faida gani tupata hapa? Tukumbushwa neema ya Allah subhanahu wa ta'ala kumtumiliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka akatuambia sisi na kutukumbusha laqad manna Allahu 'ala almu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Tizama hapa Allah atukumbusha neema ya nini? Ya kutumilizwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa ikiwa hii athar kuna faida tupata, basi ni kuwa katika sehemu hii yalingana na maneno ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kutumilizwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni neema, na kwa sababu hiyo shetani laanahu Allah akakasirika sana na kupatwa na huzni sana, na sauti yake akapiga ukelele kujiombea maangamivu kwa kutumilizwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kweli ni kubwa ambalo tulipata hapa katika faida. Lakini makhurafi wakafanya nini? Ashabu tilka shubha wakafanya tahrif. Mwanzo athari yasema hina bu'itha, wao wakasema ranna Iblis hina wulida an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Na maneno haya kama tulivyotaja hayapo katika mapokezi ya Mujahid rahimahullahu ta'ala, wala kutoka maana yoyote mwingine. Pengine mtu aweza kusema lakini labda ni riwaya ya mtu mwingine, Baqiya ibn Makhlad, sema hivyo Baqi ibn Makhlad. Hakuna kitu kama hicho kabisa, hakikuja. Na kuwa lafdhi iliyothibiti katika kauli ya Mujahid ni wahina bu'itha Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Na hapa kuna tofauti kubwa sana baina bi'athatihi wa irsalihi sallallahu alayhi wasallam ila an-nasi kaffa wa hadha at-tahrif. Kuna tofauti hapa, yazungumza kuhusu kutumilizwa kwa Mtume sallam, wao wazungumza kuhusu nini? Kuzaliwa kwa Mtume sallam. Farqun kabirun baina wiladatihi sallallahu alayhi wasallam wa baina bi'athatihi, tofauti kabisa. Wa hadha at-tahrif wahdahu kafin fi isqat ma za'amahu hadha al-mutakallim wa ma istadalla bihi. Hii tahrif tu peke yake yatosheleza kuangusha madai ya huyu mzungumzaji, na ameketi muda mrefu azungumzia kuhusu hili jambo kwa muda mrefu ili kuthibitishia wale wasikilizaji jambo kama hili, kuwa hao wanaokataza maulidi na kuyapinga hawa ni wanafunzi wa Iblis, shekhe wao ni Iblis, na si kweli, mrongo kabisa. Kwa hivyo swali bado la jawabu, min aina laka anna Iblis ranna inda wiladatihi sallallahu alaihi wasallam, umetoa wapi hayo maneno? Na kwa kuwa hakuna jawabu, basi hii istidlali yake huyo ishaanguka. Lakini tuseme hivi, wanawavyuoni Wametaja faida ya hii athari ya Mujahid rahimahullahu ta'ala, nao ni kuwa Iblis alikasirika sana, akapata huzni sana kwa kutumilizwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Allah kuidhihirisha haki kupitia kwa mtume wake sallallahu alaihi wasallam na kuenea da'wa yake kwa walimwengu wote. Na kwa maana haya yakulu Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullahu ta'ala, walam ya'zum ala Iblis shay'un akbar min bi'thati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hakuna jambo limekuwa zito zaidi kwa Iblis kama kutumilizwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa intishari da'watihi fi mashariqi al-ardi wa magharibiha, na kuenea da'wa yake mashariki ya magharibi ya ardhi na magharibi yake. Fa innahu aisa an ta'uda ummatuhu kulluhum ila ash-shirki al-akbar, Shetani alikata tamaa ummati Muhammad wote kurudi katika nini? Katika shirki kubwa. Hii ni faida nzuri sana ameitaja Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullahu ta'ala. Idhan la alaqata li hadha al-athar min qarib wala min ba'id bimas'alati al-ihtifal bimawlid an-nabi sallallahu alayhi wasallam. Hii athar haina mafungamano yoyote la katika kwa karibu wala kwa mbali na jambo la mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, bali mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam hayakutajiwa athari yoyote, wa innama almadhkuru fihi huwa bi'athatihi sallallahu alayhi wasallam. Kila katika Qur'an na Sunna utakuta kwa kuzungumziwa kuhusu kutumilizwa kwake, hakuzungumziwi kuhusu kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika kumfanya Iblis kuwa na huzuni. Katika jambo la kumfanya Iblis kuwa na huzuni hakukutajwa katika Qur'an na Sunna, isipokuwa ukiangalia au katika hizi athar ukiangalia yazungumza kuhusu kutumilizwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa hao waliochukua katika hii athar hii rannat Iblis, wakaitumia hii athar ni kama fimbo juu ya wale wanaopinga bid'a ya mazazi ya kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ni jambo ambalo lajulikana kuwa masahaba hawakusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala tabi'in hawakusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala atba'u tabi'in hawakusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ahlul Bait walioishi katika asri hizi zote tulizozitaja za karne tatu bora, hakuna yeyote aliyesherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, tuwaulize hawa wote radhiallahu anhum walikuwa ni wanafunzi wa Iblis kwa kuwa hawakusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ama ilikuwaje? Sasa leo mtu akijifananisha na wao akasema na mimi pia sisherehekei, ndio kwa mwanafunzi wa Iblis. Kwa hukumu yenu hiyo mnayohukumu itakwenda mpaka huko mwisho. Lakini pia kuna waji tutaka tuwarudi hawa watu. Jambo la kwanza muhimu sana, hili neno na hii shubha wanaoitaja makhurafi ni kugeuza uhakika na hali halisi ilivyo katika mujtamaa. Lau kama tutaangalia vizuri na kuwa na makini, wale wanaopinga jambo la kuwa maulidi ni katika dini, muulize mtu yoyote, ishawahi kupita katika akili yako kuwa wewe wamfuata Iblis katika hilo, hata uendelee kulingania katika hilo, kumtuhumu Muislamu kuwa yeye ni mwanafunzi wa Iblis laanahu Allah? Hili jambo hamuoni kuwa ni jambo zito sana na ni kubwa sana? Yani hata kupita katika moyo wa yule mtu haijawahi kupita, lakini mkawapagaza watu mambo ambayo hawanayo kwa malengo ya kuwachafua kwa watu ili waonekane ni watu waovu wametumwa na Iblisi haswa. Nasallallahu alafiyata wassalam. Na mtu anayesifika na sifa hiyo atakuwa si Muislamu tena, sasa atatoka katika Uislamu, ayadhan billah. Pia kaifa yuqal anna unasan aashu ala mutaba'ati an-nabi sallallahu alaihi wasallam wa sunnatihi qawlan wa fi'lan? Hili jambo laingia akilini vipi? Hawa watu mnaowazungumza nyinyi mnaowaita mawahabi, Waishi katika kufuata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa matamshi na vitendo, bali wasa'u fi nashriha bikulli wasilatin mashru'a, na wakafanya bidii katika kueneza sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kila njia inayojuzu katika sheria, na wakaudhiwa, wasabaru ala ma yulaqunahu fi sabili dhalika, wakasubiri kwa yale wanaokumbana nayo katika hali ya kueneza sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha hawa wanaofanya haya yote wakawa wahuzunika pamoja na Ibilisi. Vipi yaingia akilini vipi? Na hii yanikumbusha ile chuki waliokuwa nao makhurafi dhidi ya nchi ya Saudia. Utasikia nchi ya Saudia bwana yapinga dini bwana, kisha yeye yuenda haji kule, apewa kila anachokihitajia katika kumfanya aifanye ibada yake ya haji kwa uzuri, na akitoka akifika airport waganyizwa msahafu bure wale mahujaji, kila mmoja apewa msahafu wake. Na kule ndani alivyokuwa Haramain, akiingia Makka kuna vitabu vya tauhidi vaganyizwa bure, vitabu vya adhkar na adhiya vaganyizwa bure, vimo mle. Nenda pale kachukue uende zako utakavyo, hakuna mtu akuuliza. Wallahi ingelikuwa ni hapa kwetu kungekuwa na askari juu, ukichukua tosha, ushachukua tosha, chukua utakavyo. Hivi hawa watu wanaoeneza vitabu vya dini na misahafu waichapisha wakaitoa bure ulimwenguni, kisha utamkinaisha mtu vipi kuwa hawa hawautaki Uislamu? Vipi hautaki Uislamu alafu ufanye hivi? Sasa nyinyi kusema kuwa hao mnaowaita mawahabi kuwa ni wanafunzi wa Ibilisi, hamuoni kuwa waqi' ya waita waongo? Sababu watu wakiangalia wakuta nyinyi mwafanyia istihza na sunna. Ikiwa ni kufuata sunna, wengi wenu hamfuati. Kuanzia sura zao ukiangalia wamenyoa ndevu, chini wamevaa nguo ndefu, na wakimuona yule anayeweka ndevu na anayenyanyua nguo yake wamtupia maneno ya kebehi na kejeli. Sasa sijui nani mwanafunzi wa Ibilisi. Wallahu almusta'an. Atba'u almanhaj as-salafi hum as-sa'iruna ala manhaj as-sahaba wa man tabi'ahum bi ihsan. Kwa wafuasi wa manhaj as-salaf, manhaj ya salaf as-salih, wao ndio wanaofuata mfumo wa masahaba na wale waliowafuata kwa wema. Sasa turudia tena ile swali, hivi mwataka kusema wao kuwafuata masahaba vile walivyo wakajaribu kuwa kama wao? Hao masahaba na watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hawakupiga maulidi wala hawakusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, wao pia walikuwa wanafunzi wa Ibilisi? Na muliona wapi wakitoa istidlal salafu salih kwa yoyote asiyesherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam basi mwanafunzi wa Ibilisi? Nani alisema maneno kama hayo kabla yenu nyinyi? Mwisho tusema kuwa law kana alihtifalu bilmaulid an-nabawi khairan lasabaqana ilayhi as-sahabatu al-kiram wa man tabi'ahum bi ihsan radiyallahu anhum ajma'in. Lau kama ingelikuwa kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni khairi, basi wangetutangulia sisi masahaba na wale waliowafuata kwa wema katika wanawavyuoni na watu wema wa zile karne bora kabisa. Ikiwa haikuthibiti kuwa ilikuwa ni dini wakati wao, basi haiwezi kuwa dini leo, kama vile alivyosema Imam Malik rahimahullahu ta'ala. Umeelewa? Wallahu musta'an. Kwa kiufupi, hii shubha ambayo kila ikifika wakati huu wakikatazwa utasikia hao wanaopiga kelele hao, hao ni kama ibilisi hao, ujue ni waongo hao, makhurafi hao, mashekhe wa kikhurafi wawadanganya wale wafuasi wasiojua maskini. Na ukirudi katika vitabu wanaovitaja hakuna hayo maneno wanayoyasema. Kwa Ibilisi amepiga ukelele, basi wale wote wanaokataza maulidi hawa ni wanafunzi wa Ibilisi. Si kweli, mnawasingizia watu uongo. Haramun alaikum, ni haramu kwenu nyinyi kufanya kitendo kama hicho. Wallahu almusta'an. Nasallallahu yuthabbitana wa iyyakum ala alhaqqi hatta nalqahu wa huwa radin anna. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.